Good past memory brings good feelings. The good past memory brings good feelings. Kwa hiyo moja ya kitu kitakachoboresha ndoa na kuifanya isichakae, mara kwa mara mzungumzie pia mambo ya zamani ambayo wao, unakumbuka ile siku ya nani ya harusi? Unakumbuka ile siku ya uchumba, siku ile pale tulivyokuwa tumechumbiana? Unakumbuka ile siku ya harusi, baada ya harusi, unakumbuka? Yani unakumbushia mambo mazuri yaliyopita kutengeneza good feelings ya sasa. Na sasa tatizo hili kwa wanaume. Wanaume wavivu kusifia, wavivu kusifia wake zao. Na moja ya njia ambayo shetani anaitumia sana kwa wanaume wa nje kuwapata wanawake au kupata hata mke wa mtu ni sifa.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
The most important thing in communication is to hear what isn't being said. The most important thing in communication is to hear what isn't being said. Jambo la muhimu katika mawasiliano ni kuwa na uwezo wa kusikia kile ambacho hakijasemwa. Uwezo wa hali ya juu katika mawasiliano ni kuwa na uwezo wa kumsikia mtu kabla hajasema. Sasa unashangaa unamsikiaje sasa na wakati hajasema? Ndio maana inaitwa the art of communication. Ujuzi. Mawasiliano ni ujuzi, na ukijifunza utaweza. Utaweza kusikia sauti ya mkeo akiongea kabla hajafungua kinywa. Mtu anaweza asifungue kinywa chake kusema chochote, lakini akawa amewasilisha ujumbe husika bila kufungua kinywa. Communication skills. 7, 8. If you have nothing to say, say nothing. If you have nothing to say, say nothing. Kama una cha kusema, nyamaza. Usibwabwaje. Kubwabwaja ndio kunaleta madhara. Utajichanganya tena mwenyewe. Nawaambiaga watu wanaokuja kuomba ushauri wanapoenda kuomba visa ubalozini, nawaambia jibu swali uliloulizwa tu. Usijifanye kimbelembele. Ukaanza umeulizwa swali moja, unaanza kubwabwaja, unamwaga ili uonekane kwamba una maelezo mengi, yani wewe uaminike. Hiyo ndio inakuponza. Kwa sababu utakuja kuzungumza eneo lingine ambalo huyu bwana hakuwa hata na interest nalo, ndio unamwamsha macho kwamba ala, kumbe mme wako na watoto wote wako kule tayari kule Marekani. Hey, yani namshukuru Mungu nibaki mimi tu. Basi unapigwa X. Kwa sababu umezungumza ambacho hujaulizwa. Jibu ulichoulizwa tu. Ndio maana huyu mwandishi anaitwa Mark Twain alisema, in communication if you have nothing to say, say nothing. Kuliko kuongea maneno yatakayokuchafua, yatakayochafua hali ya hewa, ni bora usiongee kitu. Kuna watu kwenye kikao, ukikaa unamkwepa hata kama amenyosha mkono muda mrefu. Mwenyekiti, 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 okay. Hebu nani, unaona kama nani anataka kusema, yani hata ambaye hajanyosha unamchagua. Kwa sababu unajua huyu jamaa akipewa nafasi ya kuongea atamwaga upupu. Kikao chote kitaharibika, hali ya hewa itaharibika. So hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo nimekaa muda mrefu sana katika zile kanuni 10. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni nini? Mawasiliano, imarisha mawasiliano. Kanuni ya pili, Pateni muda wa kuzungumzia kuhusu siku zenu za mwanzo, siku za mwanzo mwanzo wa uzuri na furaha ya mahusiano yenu yalivyokuwa. Pateni muda wa kuzungumzia kuhusu siku zenu za mwanzo mwanzo, uzuri wa furaha ya mahusiano yenu yalivyokuwa na kadhalika. Kwa nini tuzungumzie mambo mazuri ya zamani? Kwa sababu wanatafiti wanasema good past memory brings good feelings. The good past memory brings good feelings. Kwa hiyo moja ya kitu kitakachoboresha ndoa na kuifanya isichakae, mara kwa mara mzungumzie pia mambo ya zamani ambayo wao, unakumbuka ile siku ya nani ya harusi? Unakumbuka ile siku ya uchumba, siku ile pale tulivyokuwa tumechumbiana? Unakumbuka ile siku ya harusi, baada ya harusi, unakumbuka? Yani unakumbushia mambo mazuri yaliyopita kutengeneza good feelings ya sasa na yajayo. Mazungumzo ya nyakati zenu nzuri za nyuma husaidia kujenga mawasiliano mazuri baina yenu. Kwa hiyo kama mlikuwa hamjawahi kukumbushana mambo mazuri ya zamani, jinsi mlivyochumbiana, mlivyopeana pete, mlivyofanya nini, then do it now, because yana sehemu kubwa katika kujenga ndoa na kuifanya ndoa ikakaa vizuri. Na nyakati za nyuma za mwanzo mwanzo wa mawasiliano yenu, mlikuwa mnazungumza maneno mazuri, mlikuwa mnazungumza maneno ya upendo, mlikuwa mnazungumza maneno ya mapenzi. Haya maneno sasa hivi yameenda wapi? Ndio maana ni muhimu kujikumbushia. Unakumbuka kipindi kile? Alafu kweli nani zamani kulikuwa unaniita my dear. Mbona siku hizi unasema tu baba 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 Mwandemo. Ile dear tena imeenda wapi? Mbona siku hizi kusikia hata kusema my dear? Zamani ulikuwa unaniita mme wangu, zamani ulikuwa unasema mke wangu. Mbona siku hizi unaniita hata majina hata sielewelewi, mara wewe mara huyu. Katika kuzungumza historia nzuri ya zamani itawakumbusha mambo mazuri ambayo mliyafikia na kuyafanya muweze kuyafukua ili kuweza kuboresha ndoa na mahusiano yenu. Jikumbusheni maneno mazuri mliokuwa mzungumza zamani na kadhalika, mambo mazuri yatakayowafanya sasa haibaki tena kwenye kumbukumbu, bali sasa unapata revival mpya ya kuanza kuzungumza maneno mazuri kwa mwenzi wako. Maneno mazuri kwa mwenzi wako ndio yanayojenga ndoa. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza na kuendelea. Mstari wa kwanza maandiko yanasema, tazama u mzuri mpenzi wangu, mara ya mwisho lini kumwita mumeo au mkeo mpenzi wangu? Mara ya mwisho lini kumwita mumeo mpenzi? Ni zamani, lishapotea. Lakini maandiko yanasema wanandoa mnapaswa kuzungumziana, kuambiana, kuitana, kusemeana maneno mazuri, majina mazuri. Umzuri, pale mbele anasema umzuri, macho yako ni kama ua, sifa. Na sasa tatizo hili kwa wanaume. Wanaume wavivu kusifia, wavivu kusifia wake zao. Na moja ya njia ambayo shetani anaitumia sana kwa wanaume wa nje kuwapata wanawake au kupata hata mke wa mtu ni sifa. Fimbo ya kwanza, gongo la kwanza linalogonga magoti ya mwanamke na kumweka chini ni sifa. Mwanaume asipomsifia mkewe, mkewe anabaki na gap, kwa sababu moja ya kitu ambacho wamama wanahitaji Ni kusifiwa, ni kuambiwa umependeza, ni kuambiwa wow, you are very beautiful. Mume mara ya mwisho kumwambia mkeo you are very beautiful lini? Mara ya mwisho kumwambia mkeo umependeza lini? Mara ya mwisho kumwambia you look nice. Wewe usipomwambia, akienda kule kazini anakutana na watu anamwambia wow, leo umetokelezea kuliko siku zote toka nimewahi kukufahamu. Leo hii umepiga vitu vya uhakika. You are like the angel. Yaani siamini kama ndo wewe. Cheki kiatu, cheki nguo ilivyoendana na wewe, cheki ilivyoendana na shepu yako. Wow. Ama kweli mmeo anafaidi. Mpaka huyu mama akitoka hapo, badala ya kwenda ofisini anakimbia chooni. Sio kwamba amebanwa, anaenda kwenye kioo kwenda kuconfirm alichokisikia kule, na anakaa pale kwenye kioo, anakumbuka yote alivyosema kwamba cheki hiyo lipstick, anaanzia pale, anaenda anaangalia, hivi kweli kumbe hii inanipendezaga hii, nitakuwa nanunua, nitaambia Asmani hao ananiletea kama hii. Anaanza kimoja baada ya kingine, kuna mtu kamsifia. Ndio maana maandiko yameweka mpaka sifa za wapenzi ndani ya Biblia. Huu mpenzi, huu mzuri, mpenzi wangu, macho yako mazuri. Mpaka Biblia imeandika macho mazuri. Mtu anamsifia mkewe. Nywele zako kama kundi la mbuzi. Mtu anasifia mpaka nywele. Meno yako kama kundi la wanyama, kama kundi la manyoya. Mpaka meno yanasifiwa. Kinywa chako kizuri, mashavu yako kama kipande cha komamanga. Wow. Ujamaa huyu natamani kujua alikuwa na nini hasa. Alimwaga sifa. Yaani unamwagiwa sifa mpaka unaloa, unapoteza hata direction, umesahau ulikuwa unaenda Tegeta au Mbagala. Memory inarudi baadaye kwa sifa. Mstari wa 4, shingo yako kama mnara wa Daudi. Yaani unajua mnara wa Daudi, Daudi alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo hapa anazungumzia ile kingdom, ikulu iliyokuwa inaheshimika, iliyokuwa na ulinzi imara. Sasa eti ndio mtu anafananishwa shingo ya mke ina uzuri na uimara kama nguzo ya ikulu. Mwanamke anajisikiaje hapo anapofananishwa na vitu vikubwa kama hivi? Maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili. Sifa zinaenda kila kona. Mstari wa 7, mpenzi wangu huu mzuri pia, wala ndani mwako hamna hila. Mstari wa 8 anamsifia, anamwambia bibi harusi njoo. Sio wewe nani wewe ili jitu, hebu njoo huku. Maneno mazuri, bibi harusi. Mwanamke anajisikia kabisa kwamba yani kumbe mimi ndio bibi harusi mwenyewe, mimi ndio mama mwenye nyumba mwenyewe. Majina mazuri. Ukiendelea kule kote, maandiko yanaendelea kuzungumzia hiyo sura nzima imejaa sifa njema. Ndio maana nasema kwenye kanuni ya pili kwamba tujikumbushe historia ya nyuma nzuri itakayokuwa ni chachu ya kufanya yale mazuri kuya revive, kuyaamsha na kuyafanya yaendelee katika maisha yetu ya sasa. Mithali sura ya 5 mstari wa 18. Mithali 5:18 maandiko yanasema chemichemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Kwa nini ujana? Kwa nini mke wa ujana? Kwa sababu katika ujana ndiko mahali ndio safari ilikoanzia. Ndio uzuri wa safari ulikoanzia. Mambo mema yalianzia ujanani. Uzeeni ni kumalizikia tu. Ndio maana maandiko yanasema chemichemi yako ibarikiwe, ili iendelee kububudisha, iendelee kumwaga uzuri ule ule wa ujanani.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.